Shirikisho la Michezo ya Viziwi Zanzibar limeiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuzishajihisha taasisi za serikali na binafsi ili kuona umuhimu wa kuwatambua viziwi ili kutowavunjia haki zao. Akizungumza katika hafla ya mafunzo yaliyoandaliwa na shirikisho la Shimiviza waliopewa askari magereza yaliyolenga kutoa hamasa na ushawishi pamoja na utetezi kwa viziwi. Kwa niaba ya shirikisho hilo, Rais wa Shimiviza Juma Abraham Yusuf huko Mkwajuni ukumbi wa kituo cha walimu TC amesema.
Sisi tumepanga kufanya ushawishi na uchochezi kama ni mawazo tu, sisi tuweze kuwakusanya ili tuyapate kuhusiana na vyombo vya ulinzi na usalama, kuona ipo haki ya viziwi inatendeka, na vile vile fursa ya mawasiliano inapitisha katika lugha ya alama.
Mapema akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa wilaya wa Kaskazini A, Katibu Tawala Mohamed Omar Hamad amesema kila mwananchi ana haki sawa, hivyo ameiomba serikali kuchukua hatua ili haki za viziwi zisivunjwe.
Kuna kundi wamepanga polisi, mahakama na magereza. Leo ni siku ya magereza nilivyoambiwa, lakini polisi na wao pamoja na mahakama watafanyiwa mafunzo haya. Kwa nini? Sababu haya mambo yanaanza huku mwanzo kwenye polisi, pengine watu wamefanya jambo, yeye akaambiwa hivi, hakusikia, akaonekana ni mtu hatari, kwa hivyo jeuri, akakamatwa, mfano naye kiziwi. Sasa akikamatwa wanampeleka wapi? Lazima wampeleke mahakamani, na huko mahakamani itashindika, pengine anaweza akatiwa hatiani kwa sababu asingeweza kujieleza vizuri, asingeweza kabisa. Yaani hata hapa ndo tunaona sababu, unaweza ukaelekezwa vitu, lakini kila mtu na ufahamu wake, anaweza kuwa asielewe. Kwa hivyo akaonekana labda hakutoa ushahidi mzuri wa kuweza kuwa umsaidie yeye, matokeo yake akafungwa while very innocent, hana kosa, lakini kashindwa kwa sababu ya uko unani wake.
Usiache kusubscribe channel ya Zanzibar24 kujipatia mengi yaliyomo ulimwenguni. Ni Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.